Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea update zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na kwa Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification bell alama kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa zinapostiwa hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana, lakini baada ya mwanadada Mange Kimambi bana kumchana makavu bwana mkubwa Diamondplatnumz CEO kutoka Wasafi. Hii ni baada ya kumsifia bwana mkubwa Alikiba na kusema kwamba anampongeza juu ya uamuzi ambao ameufanya wa kufungua media na kusema kwamba wale ambao wanazungumza kusema kwamba hii media sio ya bwana mkubwa Alikiba, amedai ya kwamba hii media ni Alikiba, na yeye kama Diamond amethibitisha kusema kwamba Alikiba anao uwezo wa kusimamia media na media hivi sasa zimekuwa kama vile makampuni, kwa maana kwamba zinaendeshwa kipesa na Alikiba pesa hiyo anayo, lakini vile vile nampongeza kwa uamuzi ambao umefanya, na hii inakuwa kama chachu na mfano kwa baadhi ya wasanii wengine ambao wanatakiwa wafuate mifano kwa ndugu yetu Alikiba pamoja na mimi juu hiki ambacho nimekifanya. Lakini kwa wale ambao wanazungumza kusema kwamba mimi sijui nimekuwa mfano wa bwana mkubwa Alikiba katika swala zima la yeye Alikiba amefungua media kwa ajili yangu mimi, hapana bana, wasanii wamekuwa ni watu ambao wanatakiwa wafungue media ili kuweza kukuza career zao za muziki, lakini vile vile umri unakuwa umekwenda bwana kwa upande wao. Kwa hiyo wanafungua hizi media inakuwa kama vile wamewekeza, kwa maana kwamba umri unapokuwa umekwenda unafikia wakati ya kwamba hutoweza kuimba, kwa hiyo unakuwa tu unategemea hizi media zako katika swala zima la kuweza kusupport muziki wa baadhi ya wasanii wengine au watu ambao wakati wewe unafanya hizo kazi walikuwa wanafuata mfano wa kuiga kwa upande wako. Haya maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond kumsifia bwana mkubwa Alikiba na kusema kwamba anampongeza juu ya uamuzi ambao umefanya, na wale ambao wanazungumza kwamba hii Crown Media sio bwana mkubwa Alikiba, amedai na kusema kwamba hii Crown Media ni bwana mkubwa Alikiba na anampongeza juu ya hiko ambacho amekifanya. Sasa baada ya kuzungumza maneno kama haya bana, kumebuka na maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba ndugu yetu Diamondplatnumz amekuwa ni mtu ambaye akijikosha na kutamani kuwa na ukaribu na ndugu yetu Alikiba kama alivyokuwa amefanya kwa bwana mkubwa Harmonize. Ni kutokana na ndugu yetu Diamondplatnumz kama vile amekuwa ni mtu ambaye anaiga sana kwa wasanii wengine wa nje ya Tanzania, au mfano mzuri huko Nigeria amekuwa ni watu ambao wakimaliza mabifu yao. Kwa hiyo Diamond bana amekuwa ni mtu ambaye akimfuatilia sana ndugu yetu Alikiba katika swala zima la kutamani kumaliza tofauti zao kama alivyomaliza na ndugu yetu Harmonize. Kwa hiyo ndugu yetu Alikiba amekuwa ni mtu ambaye kama vile anamkwepa sana bwana mkubwa Diamondplatnumz ili kumaliza tofauti zao, kwa maana kwamba anaamini ya kwamba endapo kama atamaliza tofauti na Diamond, basi ndugu yetu Alikiba huenda ikawa labda anapotea, kwa sababu kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba huyu Alikiba ambaye tunamuona hii ni kutokana na beef lake na ndugu yetu Diamond. Kwa hiyo endapo kama atamaliza beef na Diamond, basi sidhani kama tutamuona huyu Alikiba ambaye tunamuona hivi sasa kama alivyofanya bwana mkubwa Harmonize kumaliza beef na ndugu yetu Diamondplatnumz. Wengi wanasema kwamba huenda ndugu yetu Harmonize atapotea mazima, kwa sababu Diamond amekuwa mjanja sana kumaliza mabifu na baadhi ya wasanii ili yeye aendelee kubaki kuwa namba moja hapa nchi kwetu Tanzania. Kwa ni mambo ambayo yanaendelea kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na watu kuzungumza kudai ya kwamba hayo ndiyo ambayo yanamfanya Diamond ili aweze kumaliza tofauti na mabifu na baadhi ya wasanii ambao ametofautiana nao. Sasa kwenye moja ya posti ambazo ameposti mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, amemchana makavu ndugu yetu Diamondplatnumz na kumwambia kwamba amekuwa ni mnafiki hata swala zima la kuzungumza mambo tofauti tofauti juu ya wale wasanii ambao amekosana nao, na kiukweli ni kwamba Diamond hana nia njema wala nzuri kwa baadhi ya wasanii ambao amegombana nao. Lengo lake ni kwamba anataka yeye kuendelea kuwa namba moja hapa nchini Tanzania, ni kitu ambacho sidhani kama ataendelea kuwa namba moja, kwa sababu kumekuwa na wasanii ambao hivi sasa wamekuwa wakifanya poa sana. Ifahamike kwamba ndugu yetu Diamond hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye akihangaika tu katika swala zima la yeye kutaka kurudisha ule popo wake wa zamani ambao hivi sasa sidhani kama utarudi tena. Lakini kwa upande wa yeye kumsifia Alikiba imekuwa ni unafiki, kwa sababu inafahamika na kuelezeka kwamba Alikiba na Diamond ni watu wawili tofauti, kwa maana kwamba wana mabifu ya muda mrefu sana. Sasa ni ngumu sana kumsifia mtu ambaye umegombana naye. Kwa hiyo Diamond anafanya unafiki kumsifia Alikiba kinafiki, lengo na nia ili kuidumaza hii media ya ndugu yetu Alikiba ambayo atakuja kuizindua siku za hivi karibuni. Na mimi ninachomshauri Alikiba asimsikilize Diamond hata siku moja kumaliza hizi tofauti zao, kwa maana kwamba endapo kama atamruhusu Diamond kumaliza hizi tofauti zao, basi atampa sifa Diamond, ataendelea kuwa juu. Na kitu ambacho kinatakiwa ni kwamba wale wote ambao wana mabifu na Diamond waendelee na bifu lao hivyo hivyo, wala wasimruhusu Diamond amalize bifu lao. Alimwezea huyu tu Harmonize ambaye naye pia ni mshamba, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akiteseka sana mahusiano na kusahau yale ambayo alikuwa anafanya katika swala zima la muziki. Kiukweli naye pia amepotea, na kiukweli sidhani kama atafanya poa kama alivyokuwa anafanya zamani Baada ya kumruhusu Diamond Platnumz kumaliza beef lao. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi bwana, baada ya kuandika hayo ameendelea kumwambia ndugu yetu Alikiba aendelee kuwa na msimamo huo huo, aendelee kusimama yeye kama yeye, wala asimruhusu Diamond kumuingia. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza Diamond kumsifia ndugu yetu Alikiba, imeonekana kwamba ni unafiki ambao anaofanya ndugu yetu Diamond kwa bwana mkubwa Alikiba. Huwezi kumsifia adui yako bwana, ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram kumchana makavu ndugu yetu Diamond kwa haya ambayo anafanya sio mambo mazuri. Amekuwa ni mtu ambaye akiwasifia baadhi ya wasanii wenzie kinafiki, kwa maana kwamba anafahamu kwamba wana mabifu, lakini amekuwa ni mtu ambaye akiwasifia kinafiki, lengo la nia ili aweze kujipatia umaarufu na endelee kuwa juu, kwa maana kwamba muda wake umekwisha, ila hataki kukubali ya kwamba muda wake umekwisha. Hayo ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kumchana makavu ndugu yetu Diamond Platnumz juu ya haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Fahamika kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana na bwana mkubwa Diamond amekuwa ni watu ambao wana mabifu ya muda mrefu sana, ndio maana kila ambacho anakifanya bwana mkubwa Diamond bwana, mwanadada Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye akikiclash kila siku na kuahidi kusema kwamba haya ambayo anayafanya haitoshi, lakini kitu ambacho anazungumza mwanadada Mange Kimambi atahakikisha anavunja mahusiano yake yeye na Zuchu ambayo yanampa kiburi bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo inavyosadikika na kueleza kwamba hivi sasa Diamond Platnumz amekuwa akipata jina kwa sababu ya mwanadada Zuchu, na ndio maana mwanadada Mange Kimambi ameahidi kuvunja mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, lengo na nia ili ampoteze ndugu yetu Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ambayo nikusogezea hapo mpenzi wa Bio Media kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana kutoka Marekani amemchana makavu bwana mkubwa Diamond Platnumz kutengeneza mazingira ya kumsifia kinafiki bwana mkubwa Alikiba katika swala zima la kumsifia kufungua hii media yake inayojulikana kwa jina la Crown Media ambayo ataizindua siku za hivi karibuni, na kusema kwamba Diamond hawezi kumsifia adui yake, ni mnafiki, na kiukweli ni kwamba Diamond Platnumz ni mtu mwenye roho mbaya na amejawa na chuki, lakini vile vile amekuwa ni mtu wa tamaa, anatamani kuonekana yeye tu ndio aweze kupata kipato. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza mwanadada Mange Kimambi kumchana makavu bwana mkubwa Diamond Platnumz kuonekana kwamba kama vile mbinafsi, anatamani tu yeye tu awepo yeye kila siku namba moja bila kuwa wasanii wengine, na anatamani kuendelea kupata sifa hizi kila siku yeye kwa mitandao ya kijamii. Anashindwa kuelewa kwamba muda wake hivi sasa umekwisha, anatakiwa aachie kiti baadhi ya wasanii wengine nao ambao wanakuja waweze kukalia na kuendelea kupata umaarufu zaidi ya yeye ambao ameupata. Haya maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi. Unadhani kwamba hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi kumpiga vita bwana mkubwa Diamond Platnumz juu ya kumsifia ndugu yetu Alikiba, unahisi kwamba mwanadada Mange Kimambi yupo sahihi au hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz kumaliza tofauti na baadhi ya wasanii wenzie ambao wametofautiana nao, unahisi kwamba anafanya kitu sahihi kweli katika zima la muziki wetu hapa nchini Tanzania? Drop your comment hapo chini, tutapita na video. I hope enjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa nyingine kali ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media. Ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, pia na notification bell za alama kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.